Ya raia wa Pakistan walioko nchini walikamatwa katika maeneo tofauti jana usiku na kupelekwa katika jumba moja kwenye barabara ya Waiyaki jijini Nairobi walipozuiliwa usiku mzima. Ila kufikia Alhamisi saa 3 asubuhi walianza kutolewa na maafisa wa polisi na mawakala wa usafiri baada ya serikali kufutilia mbali visa zao. Wakenya hata hivyo wanahoji ni kwa nini serikali ilikurupuka na hatua hiyo baada ya kelele kupigwa mitandaoni na raia. Anavyotuarifu Lofty Matambo, mawakala wao wanakadiria kuwa na Wapakistani 10,000 nchini tangu mwezi Mei.
Chini ya jua kali, mamia ya raia wa Pakistan wanaonekana kutamaushwa na kinachoendelea ugenini. Masaibu yao yalianza ghafla Jumatano saa 4 usiku walipokusanywa kutoka sehemu mbalimbali nchini na kuwekwa katika jumba moja barabara ya Waiyaki. Hii ni baada ya amri kutoka kwa Wizara ya Usalama wa Taifa kufutilia mbali visa zao za mpito walizotumia kuishi humu nchini.
Unfortunately, yesterday they were mishandled. They were rudely woken up at about 10 o'clock and bundled into cars and brought over here. But they are forgiving people.
Wawakilishi wa ubalozi wa Pakistani waliingilia kati kuwatoa hapa, Wakenya wakiuliza ni kwa nini serikali
Transiting through our country, going to Saudi Arabia. Saudi Arabia has a law that anybody visiting Saudi Arabia or returning back to Saudi Arabia who are not Saudi Arabians have to quarantine outside their domicile country or their home country for at least 14 to 15 nights.
Patel anayefanya kazi katika hoteli iliyowahifadhi anasema wengi wao ni vibarua waliokuwa wamezitembelea familia zao Pakistani, ila walikuwa wanaelekea Saudia.
We spoke to the CS, we spoke to the superintendent of police that this is a total misunderstanding. These are genuine tourists. They are not here illegally. They have visas, they have come to the airport, they have not crossed the borders illegally. So I don't think they deserve to be treated like this.
Sasa wanaume hao wamepelekwa katika mahoteli mbalimbali kuwekwa karantini kabla ya kuruhusiwa kuelekea Saudia. Ijapo hata baada ya kuondoka hapa uwepo